Mchezo na umefanikiwa kushinda goli 3-0 dhidi ya Dulla Boys. Najua mchezo haukuwa kawaida, labda ulikuwaje uwanjani?
Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu, nafikiri tumemaliza mechi salama. Ilikuwa ni mechi ngumu sababu Dulla Boys timu nzuri, wanajaribu kuunda timu yao na mwalimu mzuri. Ndio maana wametupa wakati mgumu mpaka dakika 40, lakini nashukuru Mungu wachezaji wangu wamekaa katika consistent performance, tumeweza kusurvive mpaka tumeweza kupata. Tulijua tukianza kupata goli moja tunaweza tukapata na mengine kwa sababu walikuwa wanacheza very block. Lakini nafikiri tumejaribu kumanage mpira kipindi cha kwanza, tumerudi kipindi cha pili. Mimi nafikiri ni fair result.
Kwa uzoefu wako, labda walikuwa dhaifu sehemu gani na kipi kilichofanya ukafanikiwa kupata magoli haya?
Mimi nafikiri walikuwa wanacheza block, ilikuwa ni ngumu kuweza kufunga goli, sio? Lakini kila time zikienda tulibidi tuwe wide, tujaribu kucheza kwa mapana na thanks God nafikiri magoli karibu mawili yalitokana na hivyo, sio? Kwa hivyo mimi nafikiri experience imemeta kidogo. Ndo football.
Wengi walioko juu wanasema Dulla Boys tayari amekata upepo, labda kwa wewe mwalimu na kiufundi na jinsi ulivyowaona unaonaje?
Mimi nafikiri ni timu nzuri, wameadapt vizuri, wamecheza vizuri, sio kwa sababu wamefungwa wamekuwa wana weak, lakini mimi nafikiri ni timu nzuri, wanahitaji kukaa kwenye bench kuangalia yale makosa yao. Ligi bado mapema, nafikiri mechi ya 4 ya 5, kuna mechi karibu 30. Kwa hivyo mpira uko hivyo, mpira kuna time unapata matokeo, kuna time haupati, unarudi kwenye pitch, unarudi kwenye ubao, continuous.
Kujeruhiwa kwa mechi iliyopita labda inasababishwa na kutokuwepo na ndo sababu ya leo kuja kivyengine?
Mimi sifikiri hivyo sababu hata kama sipo nimeacha program ilikuwa inaenda sawa. Nafikiri tulipotea njia tu, mpira uko kama hivyo, sio? Hata mechi iliyopita tulicheza vizuri, lakini wenzetu walijaribu kutumia nafasi ambazo wamepata. That is football.